Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz na dada wa taifa. Moja ya ujumbe ambao umemkasirisha dada wa taifa ni baada tu ya Diamond kuandika majungu akiwaponda wasanii wenzake. Hii imetokea baada ya lisiti ya wasanii ambao wametazamwa sana kwenye mtandao wa YouTube mwezi wa pili kutoka, na Diamond akiwa anashika namba 1. Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti listi hiyo ya wasanii wa Tanzania ambao wametazamwa sana kwenye mtandao wa YouTube, huku yeye akiwa anashika namba 1, namba 2 akiwa ni Rayvanny, lakini wa mwisho akiwa ni Marioo, namba 8 akiwa ni Alikiba, namba 3 akiwa ni Harmonize na wengine wakiwemo. Lakini Diamond aliandika majungu na kuwaponda wasanii wenzake kwa kusema ya kwamba basi mnaolazimisha upinzani mngejikaza hata kidogo kwenye mauzo yenu jamani, hasa na nyimbo zote mnazotoa kila kukicha, faida yake ni nini? Mnaolazimisha upinzani wangejikaza hata kidogo na nyimbo zote wanazotoa kila kukicha, faida yake ni nini? Lakini dada yeye alikuja na kumwanika na kumwanua kwa kuandika hivi, Diamond na majungu yake. Akaendelea kwa kusema hivi, wanafatana kama 5 na 6, alafu baadaye ahojiwa atasema tatizo wasanii hawashikamani, hawawi kitu kimoja. Sasa mtakuwaje kitu kimoja na kila siku mnaamka mnachambana na kurushiana majungu? Hii sio kwa Diamond tu, ni wasanii wote siku hizi wamekuwa kama waimba taarabu kwa kurushiana maneno. Wamekuwa kama waimba taarabu kwa kurushiana maneno. Haya, endeleeni kurushiana maneno, wenzenu wanarushiana nyimbo na wanashikana kujaza tu arena, wanasonga mbele. Harmonize naye akiamka lazima arushe majungu yake na ajibu. Akaweka emoji za kucheka. Wasanii wa Tanzania, Mungu awasaidie tu. Wasanii wa Tanzania, Mwenyezi Mungu awasaidie tu. Hayo yalikuwa ni maneno ya dada wa taifa baada ya Diamond Platnumz kuzungumza kuwa wasanii ambao wanalazimisha upinzani wajikaze hata kwenye mauzo yao. Ukitazama kweli hapa lisiti hii Diamond amewapiga parefu sana. Maana Diamond unaweza ukamtolea milioni 20 na kabaki ni namba 1. Yani viewers, yani watazamaji milioni 20 ukawatoa ukawaweka pembeni, lakini Diamond akabaki kuwa ni namba 1. Ameendelea kudhibitisha ubora wake, ameendelea kuonyesha Watanzania kuwa yeye ni bora kuliko mtu yeyote, kwa sababu Diamond anaongoza akiwa na milioni 47.6 milioni, huku namba 2 akiwa ni Rayvanny akiwa na milioni 20.8, lakini Harmonize akiwa ni namba 3 akiwa na milioni 16.3, Zuchu akiwa ni namba 4 akiwa na milioni 10.4, lakini Mavokali akiwa ni namba 5 akiwa na milioni 8.63, lakini Mbosso Khan Mshedede akiwa na milioni 8.36, lakini anafuatiwa na Rose Muhando. Oh, msanii wa gospel huyu ameingia. Msanii wa gospel inatakiwa apongezwe sana, ametazamwa sana mwezi wa pili akiwa na milioni 6.89. Lakini akifuatiwa na Alikiba akiwa na milioni 6.33, Jay Melody milioni 6.07, lakini Marioo ni milioni 5.08. Hiyo ndio ilikuwa listi ya wasanii ambao wametazamwa sana mwezi wa pili huko kwenye mtandao wa YouTube bana. Lakini wadau mbalimbali wamekuja wakazungumzia swala hili na wakimpongeza Rose Muhando, huku wengine wakizungumza kuhusiana na Alikiba, kwa nini ameshika namba 8 na anajiita kingi jamani. Ndio mambo yalivyo huko kwenye mitandao ya kijamii. Hebu acha tudodose dodose komenti za watu wamesema nini. Hapa yeye alikuja akaanza kuandika komenti yake akasema hivi, kuna watu wanahoji Kiba anajiita kingi, mbona akazidiwa hata na Rose Muhando? Nacheka jamani, kingi huyo jamani, lakini waliomweka hapo ni mashabiki, acheni roho mbaya jamani. Lakini hichi ndo kiama chao mpaka wazinduke, sio leo wala kesho.
Lakini huyu hapo hawa ni wa hapa hapa, akaweka emoji za kucheka tu. Arena tuachie Wizkid na Bruno Mtumbadi. Lakini huyu hapa alikuja akasema mwenyewe kalizika, akija USA anapiga ukumbi wa watu 50 tu, lakini Rose Muhando atawanyosha, ni swala la muda tu. Rose wa Muhando atawanyosha, hilo ni swala la muda tu. Huyu hapa yeye alikuja akasema hivi, Kiba hakujiita kingi, mashabiki zake ndo walimuita kingi. Lakini huyu hapa, hata mimi nilikuwa simuelewi mwanzoni Kiba hii tabia yake, ila kweli kile kiti cha ufalme ni cha kwake. Hata Bongo Flava ladha yake iko pale pale, hawa wengine wanazunguka mno. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, acheni kutuletea ushamba nyie, kingi wa wapi huyo? Namba ndo zinaongea. Kingi gani yupo anashika nafasi ya ngapi? Namba leteni tubishane kwa hoja, acheni kuleta uswahili wenu hapa. Diamond ndo kiboko ya wote, tukubali tukatae. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hizo zilikuwa ni baadhi ya komenti wadau mbalimbali ambazo wameamua kuziandika hapo. Hebu nawe andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe, lakini kama hujasubscribe channel yetu, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.